Mr. Speaker, yangu nitaanza na mambo na ODM. Mimi kwa ODM kenye nitasema I will blame baba. Baba ndiye ana overtrust watu. Mtu kama Ladwa ni kazi yake ni kupeana tu certificate bila hata kujua we ni nani. Sahii alipatia Jalas. Jalas bado nadhani anafanya comedy, anatangaza maziwa ya Yogo Yogo yenye alikuwa anatangaza. Ndio maana akaditch baba akaenda kwa Samoei Ruto. Nikienda kwa mada number one, nilianza na 2, can Kenya match Singapore economically as claimed by Moses? Hatuwezi fikia Singapore economically because, Mr. Speaker, with my research, the GDP of Singapore is $397 billion and for Kenya is 110.3. It thrice us. Imetu thrice. Alafu economically, Singapore is ranked sixth worldwide, sixth, and export of $351 billion. And then Kenya is ranked 103, 103, Mr. Speaker, and with export much of $223 billion. Bado muko nyuma. Singapore can feed Kenyans and wenye bado wenye wajazaa wenye watoto bado wako kwa magoti, Singapore inaweza lisha, Mr. Speaker. And nikimalizia na history ya budget, Mr. Speaker, kuna kitu nataka niambie wanabunge hapa. Bwana, 3% ya house levy, wewe kama umejua wewe mwanabunge wa Jacaranda, wacha ipite. Wacha hao watu wanafanya kwa serikali wanyolewe. Because behind the 3%, Mr. Speaker, kitu inafanyika kwa 3% hatujui. Huyu mama anasema hapa kuonja ni free uji, atalipa tax. That bill is saying so long as you are making 1000 shillings in a day, you will be paying tax. If you are owning a car, you will be paying tax for your car, Mr. Speaker. Kama uko na matatu, you will be paying tax as per carrying capacity each and every month. Sisi na yeye hapa tunataka kudefend wenye wanalishwa na serikali, wanalipwa na serikali. Wacha 3% inyoroshwe ikatwe. Hii yenye iko nyuma, hata wetu wako kwa business ya WhatsApp. When you are having a group of WhatsApp business, you'll be paying tax, Mr. Speaker. So nitasupport hiyo budget ya Ruto kwa 3%. Lakini kenye iko nyuma ya 3% ndio sita support, Mr. Speaker. Sasa wewe ukikuja hapa, wacha mwenye anafanya kwa serikali akatwe 3%. Mimi hiyo na support Ruto, lakini hiyo yenye iko nyuma ndio nimekataa nayo. Asante sana, Mr. Speaker.
Jiwuoyo maber.